Kukosa kuelewa ya kwamba this thing you have done imesitisha safari ya mbinguni. Yaani umesimama hauendi tena. Kama mnaweza kukumbuka vile Yesu alisema kwenye kitabu cha Luka na Mathayo, alisema namna gani? Alisema ya kwamba whoever shall offend, mtu yoyote atakwasa one of these little ones, kamoja kahawa, yaani kukwasa Mkristo, kukwasa mshirika, kukwasa mtoto wa Mungu. Ashindwe na kwenda safari na ni wewe umemkwasa, inafaa ufanye nini? Uwekwe jiwe kwa shingo, uwekwe kwa bahari. So it means kukwasana na kukwaswa is very serious in the spiritual realms. Lazima tujue kukaa na watu kwa hekima. Hata wanafunzi waliambiwa muwe na hekima kama nini? Muwe na hekima kama nini? Kama nyoka. Hekima ya nyoka iko wapi? Kuhepa mawe. Ikiona mawe haipigani, inaondoka mpaka inapata njia. That is the wisdom of a serpent. Haipigani, inatafuta njia mahali iko. Sisi tukiona dada fulani yako kwa njia yetu, tunajihami na maombi na tunafunga kule chakula na tunajihami na maneno. Utakwisha na mimi niende kule ninaenda. You are nothing. Hata kuna mwingine nilisikia akisema I bind you devil, na naona ni sister si devil. Hizi vitu zote ni kusema hatuelewi mambo ya offense. So Yesu mwenyewe hiyo verse 1 mnaona alisema ya kwamba he was very careful. Hata Yesu mwenyewe alikuwa makini sana asikwase wanafunzi wake. Kuna mahali pengine nilisoma another time inaandika ya kwamba watu walikuja wakasema, wewe Yesu na wanafunzi, are you paying tax? Mnalipa kodi? Yesu alipoonwa na Simon Peter akamwambia wale ni watu wa kodi, wanauliza kama unalipanga kodi. Alisemaje? Wana ndio wanalipa ama ni wageni? Lakini akasema ndio tusiwakwaze. Enda ushukue. Alisema enda ushukue samaki ile utaona pesa kwa mdomo yake ukuje uwalipe. Alisema tusiwakwaze. We don't want to offend them. But today watu wale tuko nao leo they don't care. Ha? Kwani ni pastor ni nini? Kwani archbishop ni nini? This is the kind of talk we have today. Ai, kwani huyo mama atanipeleka wapi? Kwani huyo mzee atanipeleka wapi? Na diposa sasa safari imekuwa ngumu kwenda. So maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa, ndio Yesu alisema that you should not be offended. Alijua if these people are offended, the journey will cease. Kuna visababu vingi vinafanya watu wakwasike katika imani, hii safari ya imani. Sometimes wakati mwingine tunakwasika kwa sababu ya kuona kama Yesu anaenda polepole sana. Hiyo ni personally, tunakwazwa na Yesu personally. Amedelay, haoni vile nimejitolea, especially ukianza kuhesabu mazuri yako utakwazwa na Yesu. Na ndiye alituambia hata tukifanya miujiza, hata tukifufua mtu, tuseme namna gani? Sisi ni watumishi tusiostahili, ndio tusihesabu hiyo. Sasa unaona hivyo watu wameokoka wengi, wameokoka 500, mtu amefufuka. Sasa na wewe Bwana ujue vile nitalipa school fees? No. Alisema ukifanya hivyo useme nothing, you have done nothing. Kwa nini? Kwa sababu utajikwasa, na ukikwasika hakuna mtu anaweza kukusaidia. Mtu akikwasika ni vigumu sana kujua utamwanza wapi. Mwanamke akikwasika kwa ndoa yake, hamuonange vile yako mgumu. Hata unamuitia archbishop, haoni kama ni kitu kimekuja. Amekwasika. Hata mkimaliza mkutano na archbishop anakuambia ndugite Ruto. Ita Ruto. Imagine. Amekwasika, it doesn't care. Hata ukileta president doesn't care. Bwana asifiwe. Nitie wote. Hata kuna mama alikwasika, nikasikia akiambia bwana yake, Sasa kwa vile umeniitia Harrison Ng'ang'a na tumeongea na yeye, si uite Bonnke. So huyo mama haoni kama watumishi ni kitu, maana it's offended. Offended people, they don't care whether you are big or small. Hawajali uko namna gani. Wamesitisha safari. Na hiyo roho naye iko na siasa zake. Ni kusema hiyo roho ukiipata utajaribu kurecruit watu wengine. Iko na political angle. Unachukua mtu unamwambia, ukiona Harrison anahubiri vile amenifanya. Haya, huyo anajoin wewe. Hata mimi naonaga hii anajoin, mnaenda kwa mwingine. Inafanya kwa hivyo. Hiyo spirit inasitisha safari na inataka kusitisha safari za wengi. Ndiposa mtu akikwazwa na mtu mmoja hapa kwa kwaya, badala ya nyamasi ya sufu ataenda kwa mwingine, alafu kampeni ianze. Kampeni. Umesikia vile fulani alifanya fulani. Yeye hata mimi nimesema hata leo sitamsalimia. Campaign inafanywa campaign. That thing goes and it becomes very big. Sasa unakuta kakundi ya watu 10 ama 20, safari zao zimesitizwa, hawaendi tena, na imeanza na kukwazwa. Na mtu mmoja alisema ya kwamba na mshunge sana mmoja wenu asiwe na shina la ushungu kama wakati wa Esau, isije ikaharibu watu wengi. Mtu mmoja kwa kanisa kama hii akipata ushungu akose kuondoa haraka, hata haribu watu wengi. Ukienda kumwambia leo tumebarikiwa, mimi hata sikusikia vile alikuwa anasema. Leo uchungu, shina la na ndiposa lazima kila mtu awe very careful asikwasike. Ukikwasika na kanisa, mtu haonangi kama kanisa ni kitu. Ukikwasika na wahubiri, hauonangi kama wahubiri ni kitu. Ukikwasika na mbinguni, hauonangi mbinguni kama ni kitu. Kuna ndugu alikuwa amekwasika, nikamuuliza, sasa brother, hivyo unaongea juu ya Yesu na Mungu, si utaenda hell? Akaniambia, kwani wale wako huko sio wanaume? He, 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 he. He. Kijana ametuwekea hapo Wahibrania 12:15. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la ushungu likashipuka na kuwasubua, na watu wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Kwa hivyo mtu mmoja akiwa bitter, akwasike, akatae kuondoa bitterness haraka, atatuharibu. Na mtu mhubiri akiwa bitter anaweza kuharibu kanisa nzima isimame, iwashe kwenda safari ya mbinguni. Na ndiposa huwa tunaomba Baba Mungu, tunaomba utakaso tukienda mbele zako na mbele za watu wako, kwa sababu tuko na capability tukiwa na microphone kuweka bitterness kwa watu. Tukatae kudeal na kile kinatukwaza, tuanze kurecruit kanisa mzima, kanisa mzima iwe bitter, wiki mzima inaongea juu ya kitu kimoja. Hiyo ni kusema hiyo kanisa wameisimamisha safari. Na ndiposa sio rahisi ukisikia mimi nimesimama hapa nikiwaambia kuna mtu alinifanya, kuna mtu alisema, kuna mtu alifanya, kwa sababu najua hiyo ni recruitment ya kuwaingiza kwenye ushungu badala ya kusolve. So wewe ambaye unanisikiliza umekaa hapa chini, recruitment umefikisha wapi? Niulizie jirani, umerecruit watu wangapi kwa ile ushungu yako? How many people have joined your camp? Yeah? Hata ushers kuna wakati wanakuanga na kambi moja ya ushers waliokwazwa, ministers waliokwazwa, wachungaji waliokwazwa, washirika waliokwazwa. Sasa unakuta ya kwamba Sunday tukikuja baada ya kuabudu, tuabudu Mungu, tuombe, tuende nyumbani. Instead tuna recruit more people. Sijui kama umesikia vile nimefanywa. Kwanza akilia machozi, recruitment ni straight. Mpaka unamnunulia chai moja pale. Kunywa chai na mandazi unipe hii maneno vizuri. Aha. Na nilikuwa tu holi. Aha. Na vile anajifanya kaholi. Hiyo ni recruitment inaendelea. Naye huyo umerecruit anaita mwingi. Kako hede to. Kuja nikupatie maneno. Sasa hiyo yote hiyo kile imefanya wale wote wamehusika na jambo hilo wamekataa kulisolve, wamekwasika. Safari imefika hapo.
The journey ends there. Na hiyo ndio imechangia watu wengi walikuwa front warudi nyuma. Watu wengi walikuwa wanafanya kazi mbele wakarudi nyuma. Na kuna methali ya Kikuyu inasemanga, mathano wameke kimwe matiaga kukomorania. Hiyo ni kusema ukiwa na shoka nyingi uweke kwa chodo kimoja, ukitembea hivi tutasikia kwa kwa kwa. Unauliza, we mtu, hiyo sauti ni ya nini? Unamwambia shoka zile nimebeba ziko chodo moja, haziwezi kukosa kugongana, lakini haziumizani, bado zitakata miti. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ukiingia kwa kanisa kama hii, hata ukikaa vizuri namna gani utakwazwa, kwa sababu kuna watu, na sio watu wote walisomea kule ulisomea. Kama umeingia kwa kanisa kama hii na degree yako, ujue ya kwamba sote hatuna nini? Degree. Na zote tunaabudu Mungu mmoja, na naye ukijazwa Roho unaongea lugha moja na yule hajasoma. Na kuna watu hawana manners, maana hata shule ndio walikuwa wanasumbua headmaster. Na wako humu humu. Sasa wa headmaster ni mimi. Ndio wananisumbua. Kwa hivyo lazima kila wakati discipline case. Ukiona tukimaliza ibada unaona pastor anamwambia. Vile tulikuwa tukimaliza shule, class master. Yaani ile mambo ya shule imehamishwa kwa church tu. Na wewe unakuja kwa church ukifikiria ni saints only. Unakutana na criminal, noise maker. Amen. Nilikuwa naona watu hao walikuwa na sisi shule. Wanakuambia vizuri, utaona vile nitafanya mwalimu na hata jua ni nani. Anachukua kashoka size hii, anapima, anagonga mwalimu hapa, tap. Na anashika kitabu na kalamu, anakuja uso akiandika. Sasa tunapangwa laini hapo, tunachapwa. Mtasema ni nani? Sasa unaona, okay, unaweza kusema lakini unajua vile atakufanya. Kwa hivyo vizuri ni uchapwe uondoke. Maana ukisema naye atakuona baada kutoka tu kwa geti ya shule ukakuja hapa. So hata kwa church wako tu watu hawa, ama hamtaki waokoke? Wacha waokoke, lakini ujue wapo. Wewe ndio utaweka kinga kwa moyo wako, kwa akili zako ya kwamba ai, sitakwazika kanisani. Watu walisema uko na kichwa kikubwa sana. Sitakwazika. Mungu awabariki. Watu walisema hauna akili. Sitakwazika, hawana mita ya kupima akili. God bless them. Ni wewe utaamua. Ukikosa kuamua hivyo, hakuna kanisa haiwezi kukukwaza. Amen. Nimeona mpaka wahubiri wale wakubwa sana duniani, ninakuta mtu amekwazwa na hiyo ministry, na ni ministry international ambaye watu wote wanategemea, ambaye wanaomba Mungu, si utuhurumie siku moja ikuje kwetu. Na huko huko unaona kuna mtu amekwazwa, anasema, "I don't believe God is using this ministry." Saa hiyo na sisi tunasema, "God, bring it." Huyo mwingine anasema amekwazika. Na unasikia anatoa ushuhuda mzuri. Ni mimi nilikuwa napiga keyboard huko. Nilipoangalia vile kunaenda, nikaona hapa hakuna Mungu. Amekwazika akiwa kwa keyboard. Amekwazika akiwa kwa kwaya. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikwazwa hapa, sijui nani alimkwaza. Akaenda US. Akaenda kwa mkutano wa Bonnke. Na kwa sababu ni yeye alikuwa mweusi peke yake, Bonnke akamwambia, "Wewe, wewe, wewe, black man, come, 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 come." Akachaguliwa kati ya hao wote, akawekelewa mkono. Alifurahi sana. Maana hapa haitwi. Sasa utaitwaje hapa na zote ni black? Hata wewe fikiria. We are all black. Si yeye ameenda kwa wazungu wote na ni yeye black akaitwa. Kasema, unaona heshima. Hiyo ndio inaita heshima. Mtu wa Mungu ananiona ananiambia kuja. Sasa ukikuja hapa nitakuonaje? Yeah. Labda ufanye kitu fulani. Sasa alipowekelewa mkono na Bonnke aliambiwa hivi, "Wewe umekwazwa kwenu kanisani Nairobi, urudi huko. Huyo mtumishi umwambie akuombee. Mimi sina kitu yako." Hey.
Yeah. Kumbe alikuwa anataka abarikiwe na shortcut, lakini mtumishi wa Mungu aliona amekwasika kule ametoka. Ukisha kwasika ukose kusuluhisha hiyo, sasa umefunga poto zako za kiroho, umefunga tujia kabisa. So Yesu akawaambia msikwasike kwa ajili ya jambo hili na hili na hili. Can we look at them? Number one, akawaambia watawatenga na masinagogi. Hiyo ni verse 2. They will chase you from churches. Hiyo ndio jambo la kwanza. Mimi ile kanisa nilikuwa nasoma zamani, ile kanisa ilinibatiza. Kanisa ambaye nimekuwa nikiwaona na wajua wote kwa majina, fulani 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 fulani, wote nilikuwa nawajua. Tulipojazwa Roho Mtakatifu, wale ninajua nilikuwa nawaita hata baba, ndio walikutana wakatufukuza. Mimi nilisheka sana. Nikawaambia lakini sijaharibika. Wakasema mwende. Kamati imesema out. Kuna wale walikuasika kati yetu na wengine walikufa kwa sababu ya hiyo peke yake. Unakwasika, unakaa nyumbani na ushungu, unawaombea vibaya, unashikwa na ugonjwa wa kifua, unakufa. Lakini mimi sikukwasika. Nilienda nikakaa, hatimaye nikarudi kwa wale wazee, nikajua sasa hawajakasirika. Ndio waliniambia tuambie vizuri, hii mambo mnakuanga naye ni ya Mungu. Nikawaeleza mpaka wakaniambia na siuhubirie kanisa yetu wiki mzima. Nilihubiri kanisa yao kutoka siku ya Jumatano mpaka Jumapili kwa main service. Wale waliniambia ukionekana usisalimiwe. Wakasema sasa huyu amepotoka, ameharibika. Walisema nikuje wiki mzima. Na wale wengine walifukuzwa ndio walikuwa wananiambia wewe umerudije? Wamekuita namna gani? Nikamwambia mimi sikukwasika, niliwaelewa. Unajua kama tumezoea kuomba na lugha ya Kikuyu, alafu ghafla useme lipakara bachatara, next out. Alafu tulikuwa tumezoea kanisani hatupigi makofi. Alafu Sunday unasikia neno limeingia unasema hallelujah, thank you Jesus. Kuja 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 kuja. I understand. Bwana asifiwe. Yeah, ninaelewa. So kuna watu hawakuelewa. Wakati mtu anakukwaza elewa. Ungekuwa yeye hata wewe ungekwasika. Amen. Kuna wakati wazazi wanakwaswa na teenagers. Unalea teenager, unalea teenager, unamleta hapa kwa kanisa, unamleta awekelewe mikono, unamleta anakuwa anointed, anakuwa mkubwa, anakuwa mkubwa, alafu anaanza kukwasa wewe moja kwa moja kwa vile anafaa, vile anaongea. Hata baba mmoja aliulizwa na mtoto wake, sasa mkienda kwa kanisa, sionangi Mungu, naonanga pastor wenu. Huyu pastor ndiye Mungu. Mzee ni mkwaje tu alienda kuchukua. Unaona sasa amekwasika. Na ni kweli angekaeleza maana. In fact ukikuja hapa sasa ako wapi Mungu? Akiwa mtoto hawezi kujua. Maana anaona ni pastor tu. Hata kuna mtu mzima alikuja hapa. Akasikia mdada amesema, ni mimi Mungu wenu. Si aliniuliza pale baada ya ibada akaniambia, Mungu wenu anakuanga female. Sasa nikamuuliza female namna gani? Akaniambia si dada alisema ni yeye Mungu wenu. Na mkapiga makofi. Nikaona kweli mtu huyu asitukwase, tumueleze kwa nini alisema hivyo. Amen. Hata unaweza kupewa kipawa kama hiyo ya tongues and interpretation ama hiyo ya prophecy. Ukijaribu kukifanyisha kazi, wale wamezoea kukifanyisha wanaongea wanakufunika. Utafanya nini? Unaenda ukiongea peke yako kwa barabara, libakanta asema Bwana, likerebe nitakuwa na nyinyi. Enda ukiongea tu, kwa sababu sasa utakuwa sika for nothing. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kuna wakati tunaendaga kwa mkutano na tumeitwa, kujeni kwa mkutano, tunaitwa, ukienda wanakuambia wa Mungu.
Kama mimi nimealikwa hapa Uhuru Park kwa mkutano. Hai. Na nilikuwa tayari hapa na wakani continue. And he continued. So saa moja hivi alafu sasa kumaliza yule main speaker naye ameingia. So I did not preach and that was my last day. So hiyo conference yote na picha yangu iko, sikuhubiri. Yule mwenye mkutano sasa niende nikamfanyie kelele, nimwambie mko na utoto sana, mnachukulia mtu hivi hivi. Nilimuita na watu wale wengine na komiti yao. Nikamwambia msijali, si watu wa Nairobi hawaendi mahali, si tuko na conference ingine, hiyo ingine mnipe mbele. That's it. Lakini kuna mtu alinyamaza hapo akasema, you think I'm a baby? You tell me I'm going to preach and I didn't. Nikaona vile ameharibika mpaka nilimshika mkono. Nikamwambia 1 minute. Hata mimi nilikuwa nihubiri. Akaniambia, eh? Nikamwambia tutulie, tutahubiri tena. Wacha wageni wahubiri. Sisi tunabaki na watu wa Nairobi, tutahubiria. Eh? Sasa sisi badala ya kuenda njia hiyo, unakwasika, unaonyesha watu wote umekwasika, na unatoka hapo na unakanyaga mahatua makubwa kama ya mtu ambaye anapimia watu mahali ya kulima. Unaenda ukifanya mikono hivi. It's not right. Jifundishe kukwazwa na usikwasike. Na ninawaambia hivi kwa sababu mkikwasika, unaona Yesu mwenyewe anasema mtafukuzwa makanisa, msikwasike. Alafu akasema jambo la pili, saa yaja atakapodhania kila mtu anayewaua anamtolea Mungu ibada. Ati mtu akikumaliza anasema Bwana amenisaidia sana. Huyo ndugu alikuwa ametusumbua sana kwa kanisa. Nilimshughulikia Sunday, hata leo hakukuja. Na unaona ana smile, amefanya kazi ya Mungu. Ati itafika hapo. Unajua Yohana alisema kushukia mtu na kuua is the same. Imagine kuna mtu anakushughulikia ukitoka kwa kanisa, anashukuru. Anasema tumeondoa shaitani moja ilikuwa inatusumbua sana pale. Unamuuliza gani? Asha mwingine alikuwa hapo. Huyo hatarudi hapa tena. Tumemshughulikia. Mimi nimesikia na masikio yangu maneno kama hayo. Hata kuna mtu mmoja kwa kanisa hii aliniambia, kuna watu wanane tumesimamisha kanisa. Nikamwambia na wewe nitakusimamisha kesho. Watu wanane unajua kuwapata Nairobi vile iko gumu. Alafu akaniambia hawa hata wakati unasema tuombe hawaombi. Nikamuuliza ni lazima, si mtu anaomba na kupenda? Akaniambia hawa ni kisirani. Hii na yeye already si ni kisirani. Mtu anafukuza watu wengi namna hiyo kwa kanisa, si kisirani? Nilienda kutafuta watu hawa mpaka nyumbani kwao. Na warudisha by force kwa church. Na kuta wamekwasika. Na ndio hata nilikuta aliwaambia ni mimi nimesema wafukuze. Ninaenda kuwatafuta, wananiambia unatutafuta na ni wewe ulipeana amri tufukuzwe. Lakini kwa bahati nilikuwa na yeye, nikawauliza, nilikuambia uwafukuze? Akasema niliona niwaambie hivyo ndio kusiwe na kesi mrefu. Hey. Lakini watu wazuri walirudi, hawako kwasika. Lakini wengine ai, wanakwasika mpaka nakwambia nimemalizana na makanisa. Nitakuwa nasoma ibada kwa TV. Sasa ni vizuri kusoma kwa TV kama hakuna any other thing. Lakini nionyeshe mtu mmoja kwa Bible alisoma kwa TV. Hakuna. Uliza jirani kama anakumbuka mmoja. Na Simon Peter na Andrew akaangalia Yesu kwa TV. Wewe waache maneno mengi. Hizi vitu ni za dunia. Ibrahim alienda kuabudu. Jacob alienda kuabudu Mungu, akaenda mahali Mungu ameshusha jina lake akaabudu. Lakini kuna watu wanasema, hey, unaweza kuabudiwa kila mahali. Na Biblia inasemaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wale wanafanya kazi, people watchmen, wanaweza kukukwaza. Lazima uwe mgumu, usikwasike ovyo ovyo. Amen. Hallelujah. Kama mama mwingine aliniambia, mama amenona ndani lakini huko kichwa ni kadogo, amenonea huko chini. Sasa kuna kitu imefura hapa hivi. Na security anajua hapa inaenda straight. Sasa ameona Inaenda hivi, anaifinya finya hivi. Mama alikuwa ananiambia, "I know my constitutional rights." Sasa saa zingine washa tufinye hiyo kitu, maana sisi hatuna kigiki. Mwambie ni nyama, kwani haujui tunakuanga na nyama sisi wadada tunakuanga na nyama hapo. Acha maneno mingi. Baada ya hiyo ni constitutional right. Hii vitu ndio inafanya tukwazike. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani kama amewahi kukwazwa kanisani. Na alifanya nini? Muulize alifanya nini? Wengine wanangojea mimi nishuke hapa nianze kuombea watu. Na niambie mimi sikuombewa. Nataka nikuambie vile nimefanywa na Mwaura. Sasa haikwendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.